Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutumiminia neema zake nyingi ambazo ni fadhila juu yetu. Neema hizi hatuwezi kuzihesabu, zikiwemo neema za uhai na afya na akili na nguvu na wakati, tukaweza kuhudhuria hapa kwa ajili ya lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana na kufunuana nafsi na akili juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katika kitabu chetu cha Qur'an, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwongozo ambao unatufanya tupate maisha mazuri, mafanikio ya dunia na akhera kwa yule ambaye ataufuata mwongozo huu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akipe malipo mazito ambayo yawe ni sababu ya sisi kupata pepo yake ya Firdaus al-A'la. Hivyo hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na atuondoshee kila aina ovu na baya. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tulisimama katika tafsiri ya aya ya 6, idh hum alaiha qu'ud, ya suratul Buruj. Tuliendelea na tafsiri ya suratul Buruj, tukasimama katika aya ya 6, idh hum alaiha qu'ud, ambayo ilitanguliwa na aya ya 5, annari dhatil waqud. Kwa ufupi tulisema kwamba annari dhatil waqud, aya hiyo ya 5 imefungamana na aya ya 4 iliyopita na kusema kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa, wana adhabu kali wale watu wa ukhdud walioamrisha kuchimba mashimo na kuadhibu Waislamu kwa kuwachoma moto. Hao wamelaaniwa na wana onyo kali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annari dhatil waqud, tulisema neno annar katika lugha ya Kiarabu ni badal, ni badala ya neno al-ukhdud katika aya ya 4, kama vile kusema kutila ashabu nari badala ya kusema kutila ashabu al-ukhdud. Lakini badal hii kuna wafasiri wamependekeza badal mbili, ima iwe badal ishtimal, yani badala ya kitu ambacho kinabebwa na kitu cha kwanza, au iwe badal juz min al-kull au al-ba'd min al-kull, iwe ni sehemu ya duara lote la al-ukhdud, kwa maana ya kwamba kutila ashabu al-ukhdud, wamelaaniwa watu wa ukhdud, annari dhati al-waqud, ikiwa badal ishtimal manake wakiwemo waliochimba mashimo ya moto unaowaka kwa nguvu. Lakini ikiwa badal juz min al-kull, kwa maana ya kwamba kutila ashabu al-ukhdud, wamelaaniwa na wana adhabu kali wale watu wa mashimo madhalimu, hasa especially ashabu hawa annari dhati alwaqud, watu ambao wameuchochea moto unaowaka kwa nguvu. Lakini tulisema kwamba wafasiri wengi walipendekeza iwe badal ishtimal, kwa maana ya kwamba wamelaaniwa madhalimu wote wakiwemo na hao, kwa sababu ikiwa juz maanake upo udhalimu ambao utakuwa unafaa kufanywa kwa sababu adhabu yake itakuwa chini, lakini udhalimu wa kufikia kuadhibu kwa moto huo utakuwa juu zaidi, ndio ambao wanahusika zaidi na aya hii. Hiyo ingetoa upenyo wa watu wengine kufanya Dhulma za aina tofauti tofauti. Wasiadhibu kwa moto, waadhibu kwa namna nyingine, kwa sababu ikiwa especially kwamba hasa wale watu wa moto wanaoadhibu kwa moto, itatoa fursa kwa wengine. Kwa hiyo ili isitoe fursa kwa wengine, ni uzuri iwe badal ishtimal, kwamba wote madhalimu wote wakiwemo wanaoadhibu kwa moto, annari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud. Laana hizo zimewashukia pale ambapo, ikiwa ashabul ukhdud kwa tafsiri ya wale ambao wanaadhibiwa, basi idh hum alaiha qu'ud, kwamba pale ambapo wale walioadhibiwa wamo ndani ya mashimo ya moto, wamewekwa mkao wa kuwekwa kitako na kufungwa, yani wanaungua huku wamewekwa qu'ud, wamethibitishwa, hakuna kutikisika, wanachomwa kama vile labda imeingizwa nyama imetulia tu, haiendi kulia wala kushoto. Au idh hum alaiha qu'ud, ikiwa ashabul ukhdud ni wale wamiliki na walioamrisha wafalme, basi qu'ud kwa maana ya kwamba wao wamelivalia njuga. Idh hum alaiha qu'ud, pale ambapo wamelivalia njuga jambo la kuwaadhibu waumini. Qu'ud yani kwa maana mtu kukaa kitako hasa akalipa jambo umuhimu. Idh hum alaiha qu'ud. Tukasema kwamba aya hizi wafasiri wanasema zimekuja kuonyesha namna gani watu walifikia daraja ya iman kiasi cha kwamba wakazitoa nafsi zao, wakaamua kwamba sisi tunaingia katika huu moto lillahi taala. Wakati huo huo upande wa pili zinaonyesha kwamba daraja gani wamefikia watu katika udhalimu kiasi ambacho wamejivesha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala za kuadhibu kwa moto. Idh hum alaiha qu'ud. Qu'ud, ukiwa wale walioadhibiwa, basi inaonyesha daraja gani wamefikia ya iman, wakazisabilia nafsi zao kwamba sisi tunaunguzwa huku tunajiona. Ikiwa qu'ud wale ashabul ukhdud wale wanaoadhibu, basi inaonyesha ni daraja gani ya uovu waliofikia hawa watu. Aya inayofuata, kuna swali niliulizwa lakini nitalijibu baada ya aya hii biidhnillahi taala. Aya ya sita inayofuata, wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Hum ni dhamir inayorudi kwa ashabul ukhdud. Ikiwa ashabul ukhdud ni wale ambao wanaoadhibu, wahum hali ya kuwa wao ni wao alhal, wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Wahum hali ya kuwa wao, ala ma yafaluna, juu ya yale wanayoyatenda pale wakati ule, bilmu'minina, dhidi ya waumini au kwa waumini, shuhud, ni wenye kushuhudia. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii. Lakini kwenye kutafsiri aya hii wafasiri wamechambua baadhi ya mambo. Kwanza kabisa neno yafaluna, kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu baina yafaluna na ya'maluna. Mara nyingi inapotumiwa kitendo kinachoendelea au kazi inayoendelea inayochukua muda mrefu, neno linalotumika ni amal, ya'malu. Ndio maana illa alladhina amanu wa amilu as-salihat, kwa sababu ni endelevu. Ya'malun bima kanu ya'malun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya wakiendelea. Lakini neno yaf'alu ni kitendo, ametenda jambo ambalo halina uendelevu ndani yake, linakatika, halina uendelevu. Yafalu kwa muda mchache, muda mfupi, anafanya mara moja linamaliza. Ama ya'malu ni kuendelea. Kwa hiyo wale wanaofanya kazi, mjenzi, seremala, mwalimu, kazi yake inaitwa amal kwa sababu anaifanya kila wakati. Lakini ikitokezea kitendo tu kidogo, labda mtu karusha ngumi tu hivi kumtania mwenzake au kacheka, au kitendo fi'l, kitendo ambacho kimetokezea katika sehemu moja mara moja, sio kitendo ambacho labda kila ukija unamkuta yuko pale anaifanya. Sasa neno yafalun hapa wanasema wafasiri kwamba kitendo chao cha kuadhibu hii ni namna moja Kwa sababu annari dhatil waqud na ashabul ukhdud wao walikuwa wakitumia moto. Kwa hiyo neno yafaluna, wa hum ala ma yafaluna, inakusudiwa katika wakati ule ambao wanalitenda lile jambo, sio yaamaluna. Ingelikuwa yaamaluna, maana yake kwamba wakati wote wao wako katika kazi hii ya kuwaingiza katika, akitoka huyu anaingizwa huyu, akitoka huyu anaingizwa huyu, ndio kazi yao wakati wote, ukienda unakuta hapo. La, yafalun, wanachukuliwa watu, mmekubali, mmekataa, tumekataa, waingizwe, wameingizwa, wamekwisha, wanakwenda kwingine. Leo kwa moto, kesho kwa vingine, kesho kwa vingine. Ndio maana limetumika neno yafalun, wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, kwa yale ambayo wanayatenda, hali ya kuwa wao kwa lile wanalolitenda wakati ule wa kuwaingiza walioamini katika ule moto, bilmu'minina shuhud, wanashuhudia. Kwa hiyo neno shuhud pia hapa wafasiri nao wamerudisha tena kule kule, washahidin wa mashhud. Ikiwa shahid kwa maana ya hadhir au shahid kwa maana ya muthbit da'wa, shahid kwa maana aliyehudhuria akashuhudia jambo, au shahid kwa maana ya yule anayetoa ushahidi juu ya jambo. Kuna kushuhudia kwa maana ya kuhudhuria, umehudhuria sehemu, umeshuhudia mambo yanaonekana pale, na kuna kushuhudia kwa maana ya kusimama ukatoa ushahidi, kweli alifanya hili, halikuwa kweli, hili lilikuwa kweli. Sasa hawa ashabul ukhdud watakuwa shuhud. Wafasiri hapa wametaja hali mbili, ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, kwamba yale wanayowafanya kwa waumini, wanayoyatenda wakati ule wanayashuhudia wakiwa wao wanahudhuria wakati ule wa kuadhibu, wa kuchomwa wale waumini, wao wanahudhuria, wapo, wanaangalia, wanaona, wanaamrisha, wanaelekeza. Shuhud kwa maana hadhirin, wapo, wamekaa. Ikiwa kwamba wao ni hadhirin, shuhud kwa maana ya hadhirin, basi faida ya kutajwa shuhud katika hii aya, wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, ni kuonyesha kwamba kuthibitisha kwamba hawa wamefikia katika kuwa na nyoyo ngumu kiasi kikubwa, kiasi ambacho wanaweza kushuhudia jambo ambalo mtu kulisikia tu anaweza akasisimkwa na moyo au mwili. Akisikia tu mtu kaingizwa katika mafuta akababuka, anahadithiwa tu, mwili wake unamsisimka. Seuze kuja kukaa ukashuhudia mtu anatumbukizwa. Sasa ikiwa shuhud kwa maana ya hadhir ni kuonyesha hawa wamefikia daraja gani katika qasawatul qalb. Hiyo ya kwanza. Vile vile imeonyesha pia ni kiasi gani wamekusudia kuipinga imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, au imani sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini yeye, na kiasi gani wamekusudia kuthibitisha imani zao potofu, kiasi ambacho hakutosheka mtu na kuamrisha akiwa mbali kwamba waunguzeni, wachomeni, yeye yuko katika kasri lake. La, anahudhuria na anaona, hadhir. Wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Ikiwa shuhud kwa maana ya anayethibitisha tuhuma, basi wafasiri wanasema hapa ni indhari kwa wao hao wanaofanya hilo jambo la kuadhibu waumini, kwamba jambo lao wanalolifanya, kibri chao na ubabe wao wanaofanya, itafika siku viungo vyao na huo ubabe wao utakuwa na ushahidi juu yao. Wao wenyewe nafsi zao zitashuhudia kutoa ushahidi, kweli tulifanya. Ikiwa watakataa kutoa ushahidi kwa mdomo, basi viungo vyao vitatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo wahum ala ma yafaluna, yafalun kwa maana ya wakati ule lile jambo analolitenda la adhabu, ikiwa kwa moto, ikiwa kwa kuchinja, ikiwa kwa kunyonga, ikiwa kwa kufanya chochote, ala ma yafalun, lile wanalolifanya halitapita likaachwa. La, hum shuhud, wanahudhuria, wapo kuonyesha kiasi gani ubabe wao umefikia na kuonyesha kiasi gani nyoyo zao zimekuwa ngumu kiasi ambacho wanaweza kushuhudia roho ya mwanadamu inavyotoka kwa adhabu. Lakini isitoshe, wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, Hali ya kuwa wao watakuja kuwa ni mashahidi juu ya nafsi zao kwamba kweli sisi tuliua. Hata kama atakuwa atakataa kukiri, basi viungo vyake Allah subhanahu wa ta'ala atavizungumzisha, vitatoa ushahidi. Kwa hiyo wao wenyewe watakuwa ni shuhudi kwa yale waliyotenda wenyewe nafsi zao, kabla ya kuwekwa mashahidi wengine, malaika na watu wengine. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Hii imekuja kukamilisha picha ya nyuma, kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Laana za Allah zimewafika hawa madhalimu. Kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, hawa madhalimu ambao wakiadhibu kwa moto, wakiwemo wanaoadhibu kwa moto unaowaka vikali. Wa hum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud, hali ya kuwa hao ashabul ukhdud au madhalim kwa yale wanayoyafanya wakati ule wa kuadhibu waumini, basi watakuwa ni mashahidi juu ya nafsi zao wenyewe, au wanayafanya hayo kwa kuonyesha ubabe wao, hali ya kuwa wao wenyewe wanahudhuria, hawatosheki na kuamrisha tu. Wiki iliyopita tulisema kwamba wafasiri walisema hizi aya zinaonyesha kwamba imani ya mtu ndiyo muokozi pekee wa masaibu ambayo yatamfika katika adhabu hizi. Likaulizwa suala hapa, iman sehemu yake ni moyo, kila mmoja anaijua imani yake. Vitendo vinatakiwa vithibitishe imani iliyokuwa katika moyo, lakini si kwamba kila kinachotendwa maana yake kimo ndani ya moyo. Kwa hiyo kinachoangaliwa zaidi ni imani katika moyo. Sasa swala limekuja, mtu awe katika sehemu kama hii ya hawa walioadhibiwa, kwa sababu hawa ashabul ukhdud hawa walioadhibiwa kosa lao ni kwamba wao wameamini tu, na walikuwa wanao uwezo au nafasi ya kuokoka na mambo kama haya, kwa sababu akiambiwa sema kama mimi ni Mola wako, anaweza akasema wewe Mola wangu, akaokoka akaenda zake. Lakini juu ya yote hayo walifadhilisha kwamba waingie katika moto wafe, lakini wasimame katika imani, wasitetereke katu. Sasa swala, kwa nini hivi mtu akiambiwa bwana we sema kwamba Yesu ni Mungu, akasema Yesu ni Mungu, alafu akaokoka, basi kesho aseme hivyo hali ya kuwa yupo katika ikrah kama walivyokuwa ashabul ukhdud, hawana nguvu. Hii itakuwa haifai? Ndio swala lililoulizwa wiki iliyopita. Sasa swala lina maelezo marefu, Swala lina maelezo marefu, tutajaribu kufupisha kidogo kidogo, tusimame katika pointi pointi ambazo zitakuwa ni muhimu, tukipiga na baadhi ya mifano. Katika sheria ya Kiislamu na katika akida, itikadi katika moyo, vimewekwa vitu kama ni mipaka au dhawabit, vipengele na masharti maalum, usivikiuke vipengele hivyo. Lakini wakati huo huo dini yetu ya Uislamu tumeambiwa ni dini ya wepesi, ya dinu yusrun, dini ni wepesi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sasa vipi tutaoanisha baina ya hili la kuwa mtu anathibiti katika imani hali ya kuwa upanga uko katika shingo yake, anasema bora niuliwe kuliko kusema kutoka katika imani, au niseme hali ya kuwa ndani ya moyo wangu najua kabisa kama mimi ni mu'min, siamini ninachokisema, nikaokoka. Kipi mtu hapa akifanya? Sasa ulama wamegawa hii ikrah, mtu kukirihishwa jambo, kulazimishwa jambo akalifanya, sehemu mbili, aina mbili. Kuna ikrahun tamun. Ikrah tam kwa maana totally huna nguvu ya aina yoyote, labda umefungwa pingu, mikono, miguu, huna chance yoyote ya kujitetea. Hii inaitwa ikrahun tamun. Hii ni yule mtu ambaye kafungwa, anateswa, kisha hakupewa chance yoyote ya kwamba Sema kwamba hakuna Mungu isipokuwa fulani, au sema kwamba kuna miungu sita. Kaulizwa tu, wewe unaamini kama kuna Mungu mmoja? Naam, naamini. Akakamatwa, akateswa, hakupewa chance ya aina yoyote, akateswa muda mrefu, kisha mwisho akapewa chance ndogo, akaambiwa haya sasa amua kabla ya kukumaliza. Akawa hana nguvu ya aina yoyote. Hii inaitwa ikrahun tamun. Hapo anaweza akasema kwamba naamini kuna miungu sita, baada ya kuwa kashindwa, hana upenyo wa aina yoyote. Ya pili, kuna ikrahun ghairu tam, iliyokuwa sio ya kuwa totally kwamba huna upenyo wa aina yoyote. Na hii ikrahun ghairu tamun pia kuna viwili, kuna ikrahun muljiun na kuna ikrahun ghairu muljiun. Ikrahun muljiun na kuna ikrahun ghairu muljiin. Ikrahun mulji manake ni kule kulazimishwa kukakufanya ukimbilie katika lile jambo ambalo umeamrishwa ulifanya. Umeamrishwa jambo ulifanye, kule kulazimishwa kwako kuna kufanya ukimbilie kulifanya lile jambo ulilazimishwa kulifanya. Alafu kuna ikrah ghairu mulji ambayo haikulazimishi kulikimbilia jambo ambalo umelazimishwa kulifanya. Ikrahun mulji ni ile ambayo itakuwa ina madhara, kutakuwa na madhara katika nafsi yako, ima utauliwa au unaambiwa sijui watoto wako tutawateka, au na mambo mengine ambayo itakuwa na madhara kiasi ambacho kitakufanya wewe ulifanye lile jambo. Hii inaitwa ikrahun mulji ambayo ghair tam. Ghair tam kwa maana kwamba unayo nafasi, hukufungwa, hukuteswa, hukufanywa chochote, umeitwa njoo nakupa saa moja au masaa mawili ukatangaze kwamba 1, 2, 3, 4, 5. Hujafanya hivyo, baada ya saa nitakuua au nitawateka watu au nitafanya hivi, nitachoma moto, nitafanya hivi. Hii inaitwa ikrahun mulji, ghair tam alafu mulji, kwamba ina madhara kwa nafsi. Lakini kuna ikrahun ghair tam alafu ghair mulji, sio inayokufanya ulifanye jambo, kwa maana kwamba jambo lililoambiwa halina madhara kwa nafsi yako wala kwa wengine. Lile jambo lililopewa ulifanye halina madhara kwa nafsi yako wala kwa mwingine, kiasi ambacho yani kama hukulifanya nafsi yako itadhurika au nafsi za wengine zitadhurika. Hii ghair mulji, ghair mulji. Sasa kwenye mambo haya wenye elimu zao wanasema kuna hukumu mbili, kuna kufanya na kuna kuthibiti katika kuto kufanya lile jambo. Kwa hali zote, ikiwa ikrahun tamun au ikiwa ikrah ghair tam, ikiwa ikrahun mulji au ikiwa ghair mulji. Una khiari mbili mbele yako, lakini khiari hizi kwa masharti. Unaweza kufanya kwamba ukawafuata maelezo yao, au unaweza ukathibiti katika imani yako ukasema mimi sifanyi, sifanyi, sifanyi hata mniue. Lakini khiari hizi zinarudi kwa masharti. Sharti la kwanza, an yakuna ikrahan muljian, ili afanye ilo jambo basi kwanza kabisa iwe hiyo ikrah ni jambo ambalo litakuwa lina madhara ndani ya nafsi yake, kwa nafsi yake au kwa wengine. Ikrah mulji, kwamba jambo lazima linakupelekea wewe ulifanye kwa ajili ya kuondosha madhara katika nafsi yako au kwa maslaha ya wengine. Lithibiti kwamba jambo hili nililoambiwa nisipolifanya nikathibiti nikasema mimi sifanyi, basi litakuwa lina madhara na nafsi yangu au watadhuriwa wengine.
Kwa hiyo usalama ni kulifanya. Sharti la kwanza, ikrah hiyo iwe kwamba katika ikrahun mulji, ikrah ya jambo ambalo linakufanya wewe ukimbilie kulifanya lile uliloamrishwa. Kwa mfano, unaambiwa simama, nenda msikitini, kachukue bomba, fungua, alafu useme kwamba wewe sio Muislamu, Waislamu wote sijui watakuwa hivi, watakuwa hivi, watakuwa hivi. Kama hujafanya na siri yako, labda jambo lilifanya huko, kama hujafanya hivyo, naieneza siri. Kama hujaenda kuchukua bomba la msikiti ukatangaza kwamba wewe si Muislamu na hivi na hivi na hivi, hili jambo la kuwa nitatangaza siri yako sio jambo ambalo litakuwa linadhuru nafsi au linadhuru wengine. Kwa hiyo hii itakuwa ikrahun ghair mulji. Lakini akiambiwa kwamba katangaze, kama hukutangaza basi sasa hivi napiga simu na askari nyumbani kwako, washaeka panga kwenye shingo za watu wako na nini na nini na nini na nini. Hii itakuwa ikrahun mulji. Kwa hiyo likiwa jambo hilo liloamrishwa ni jambo ambalo litakuwa lina madhara na nafsi yake au nafsi za wengine, basi hapo anaweza akalifanya. Sharti la kwanza. Sharti la pili, an yakuna qalbuhu mutma'innan bil iman, uwe moyo wake umetulia kwa iman. Na itminan alqalb, kutulia kwa moyo, sio tu mtu akasema mimi naamini kama yeye hana uwezo huo, uwezo kwa Mungu, sawa. Lakini akikaa na moyo wake akasema pale nisingefanya, nimeokoka chupu chupu, nimepenya kwenye tundu ya sindano pale. Akiwa na maneno kama haya, wakati kashasema, moyo wake haukuwa mutmain. Lakini akiwa mutmain alqalb, manake haimwingii shaka yoyote, kiasi ambacho atasema kule kusema kwangu ni himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuondoa yule mtu aliyekuwa dhalim, na moyo wake hauna shaka yoyote kwamba hii himaya niliyopata ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itminan alqalb. Lakini kwamba akaekewa, wanaita nini, mguu wa kuku, kaekewa mguu wa kuku miguu ikamtetemeka na vingine chupu chupu, akayasema maneno aliyoambiwa yaseme, wakalifanya lile jambo aliyoambiwa alifanye, huku moyo unampiga, anahema, haamini kwamba kaokoka, anakwenda mbele akiangalia nyuma, anakwenda mbele akiangalia nyuma. Qalbuhu ghair mutmain. Kwa hiyo sharti la pili kwamba lazima moyo wake uwe mutmain bil iman, kwamba hili mimi nitasema kwamba Yesu ni Mungu, lakini nina uhakika kwamba si Mungu. Lakini akisema bwana, nilivyosema Yesu Mungu tu nimeokoka, lakini nimemaliza tasbihi zote, Allahu akbar, subhanallah, lakini sijaona uokozi wowote. Nilivyosema Yesu Mungu, nimekuja kuona maisha nje. Qalbuhu ghair mutmain, moyo wake haupo na imani iliyotulia. Sharti la pili, lazima moyo wake uwe na iman thabit mutmain, hautetereki kwa shaka ya aina yoyote. Hata wanasema ulama, hata qaida sha'ra, hata kiasi cha unywele tu, huu unywele wa mkono labda, shaka kiasi cha unywele isiwepo, mutmainna. Sharti ya tatu, an yakuna al-ikrahu fi al-qawli au al-fi'li walaysa fi al-qalb, iwe hilo jambo aliyokirihishwa nalo, alilolazimishwa nalo ni neno au kitendo, isiwe ni moyo, ndani ya moyo iman. Kalazimishwa kwamba sema kwamba hakuna Mungu, anatakiwa aseme tu hakuna Mungu, akasema hakuna Mungu. Alicholazimishwa aseme ni kauli. Akaambiwa simama hapo, fanya hivi, msalaba, hali ya kuwa yuko katika ile ikrahun ghair tam, au akiwa katika ikrahun tam, hana yoyote, hana njia yoyote ya kujitetea zaidi ya kufanya hivi, akafanya.
Lakini isiwe katika moyo kwamba pale akapewa maneno, bwana we bwana Mungu wako haji kukuokoa hapa, utafusome masahara we, maisha matamu we, he, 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 mpaka moyo wake ukalainika. Ah, kweli nimekaa leo mwezi niko ndani hapa, wananambia baba na mama, sijui baba mtakatifu, lakini uokozi umekuja huku, umepiga rakaa zote, mambo hayajaja. Inaonyesha huku kidogo ikaingia kitu katika moyo. La, haitakiwi ikrahi hiyo, hapo hutakiwi kulifanya. Ya nne, sharti la nne, an yakuna almukrihu sahiba sultati ala almukrah, awe huyo anayelazimisha ni mwenye nguvu zaidi juu ya anayemlazimisha. Pengine jirani yako jeshi akakwambia, bwana, ikifika saa 2 nataka nikuone kanisani, kama hujaja utanitambua. Umewekewa mkwalo. Lakini almukrih hana nguvu juu yako zaidi yako wewe, sababu yeye kazi yake tu jeshi, lakini hana mamlaka ya kwamba lazima uende kanisani, lazima ufanye hivi. Hana mamlaka hayo. Vipo vyombo vingine vyenye mamlaka, unaweza ukamripoti, kanifanyia hivi, kanifanyia, jua kuwa yeye ni jeshi. Lakini kwa sababu jamaa jeshi yule, huyo kaonekana kanisani, hiyo hairuhusiki. An yakuna almukrihu sahiba sultatin qawiyatin ala almukrah, yule anayekulazimisha awe na nguvu zaidi juu ya yule ambaye analazimishwa. Sharti la tano, muwafaqatuhu tuaddi ila masalih amma, iwe kule kukubali kwako kufanya lile jambo ni maslahi ya wote, kwa ajili ya maslahi ya wote kulifanya kwako lile jambo, kwamba umeambiwa simama hapa, sema jambo hili, kama hujasema nitakuua. Kuuliwa kwako au kusema kwako pengine kutaokoa nafsi za wengine, kutaokoa watu wengine. Hapo kufanya jambo hilo itakuwa hakuna neno. Iwe kukubali kwake mtu kuwe kuna maslahi ya wengine. Kwa mfano, mtu yeye ndio anayewasomesha dini watu katika mtaa wake au katika ile nchi, anajua kwamba mimi nikiondoka, wakinimaliza jamaa hawa, basi dini pale basi zero, imekwenda zake. Au labda ana nguvu ya mali, yeye ndo anatoa misaada, anapushi mambo ya kheri na nini, anajua kwamba hapa mimi nikiondoka, nikiuliwa, nikafa, basi mambo juhudi hizi zitasimama. Ikawa kule kulifanya kwake lile jambo aliyoambiwa alifanye ni kwa ajili ya maslahi ya wote, kwamba yeye pale ndo shekhe wao anawafahamisha dini yao, alafu yeye ndo akasimama pale, sema hakuna Mungu sisemi, sema hakuna Mungu sisemi, akauliwa. Akishakuuliwa, maana yake maslahi ya wengi yatakosekana nyuma yake. Sasa ili ayahifadhi maslahi ya wengi, kusema kwake lile jambo aliloambiwa ni bora. Sema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Lakini masharti yaliyotangulia yapo. Qalbuhu mutmain, aliyemwambia ana nguvu zaidi juu yake, alafu ikrah, hana pa kukimbilia na mengine. Masharti yanafungamana. Kwa hiyo sharti la tano iwe ni kwa ajili ya maslahi ya wengine. Kule kusema kwake lile jambo ni kwa ajili ya maslahi ya wengine. Sharti la mwisho, ikiwa kuwafiki kwake, ikiwa kukubali kwake kulifanya lile jambo hakuleti madhara katika dini. Kule kufanya kwake lile jambo, kakubali kufanya lile jambo, kufanya kwake hakuleti madhara katika dini. Mfano, mtu yeye ndiye anayefuatwa, watu wote wanamuona yeye pale ndio marejeo yake, mambo yote ya dini anaulizwa yeye. Akisimama yeye kusema kulia, watu wanakwenda kulia, kushoto wanakwenda kushoto. Halafu aje kusema jambo kwa ulazima kwamba sitoka kwenye WhatsApp au jirekodi video hivi useme hivi na hivi na hivi, kama hujasema tunakuua.
Kusema kwake lile jambo aliloamrishwa litapelekea madhara katika dini, hatakiwi kusema. Kwamba itapelekea labda watu wartadi, basi hatakiwi kusema. Itapelekea labda dhulma ienee, hatakiwi kusema. Anatakiwa athibiti katika imani yake. Kama tulivyoona baadhi ya mifano kule Saudia maarufu, baada ya kuja mtawala mpya mambo akayabadilisha, akatumia nguvu, akahukumu nje ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo waliofikwa na mitihani kama hii, wakatakiwa watoke nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakathibiti katika imani, wakanyongwa, wakauliwa. Wapo wanaoteswa katika majela mpaka leo, wapo waliopoteza familia zao, na wapo ambao waliona bora tutoke katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini shuruti hizi, masharti haya kwao wao hayakuwa ya kufuatwa, hawakuyafuata. Badala yake yapelekea sasa kufanya kwao yale mambo kuharibu dini. Kuna mfano wa mmoja daia Suleiman Oda anaitwa, maarufu, anatafsiri Qur'ani, anatoa durus nyingi. Salman Oda huyu hakusimama na batil hata mpaka dakika ya mwisho. Matokeo yake akapoteza familia yake, akafungwa na akahukumiwa kunyongwa. Na hapo mashekhe maarufu wanaojulikana, tunawajua, tunawaona kwenye ma TV, wanatoa fatwa, wanatoa nini, wamejikubalisha kukiuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wapo watu sasa wanawafuata, kitu ambacho kinapelekea madhara katika dini. Semeni kwamba kuchanganyika wanawake na wanaume inawezekana, inafaa katika dini. Anatoka katika TV anatoa fatwa kwamba kuchanganyika wanawake na wanaume la haraj, hamna neno. Kesho yake zinakuja karar za wizara kwamba sasa tunaruhusiwa kufungua madisko, sasa naruhusiwa kamari, sasa naruhusiwa hivi, sasa naruhusiwa. Nani kasema? Sheikh fulani. Lakini Sheikh kasema kwa sababu kuna nguvu nyuma yake, ikrah. Moja kati ya mawili, Sheikh, chagua. Nataka kusema, hutaki kusema, tukutupe jela tu. Wanaingia bila ya kuyazingatia haya masharti sita, na hasa haya mawili kuanzia itminan, moyo uwe na imani, kisha kuingia. Wanafikia sasa hivi baadhi walikuwa, mmoja alikuwa Imamu al-Haram anaitwa Ali al-Kalbani, Sheikh anasalisha Makka, ndani ya Makka mbele al-Kaaba. Sasa hivi juzi juzi nimeliona tangazo, kaekti mchezo wa movie, sijui Hollywood, sijui nini, sijui ndani yake kuna mambo ya kamari, ndani yake kuna, katoka kwenye TV katoa fatwa kwamba nyimbo sio haramu. Katoka mara nyingi, kashafanya mawaqifu nyingi, anatoka watu wanamjua ni Sheikh al-Haram, Imam al-Haram, Imam anasalisha ndani ya msikiti wa Makka, anasimama mbele al-Kaaba, watu umma nyuma wanamfuata, anatoa fatwa kama hizi na kusema kwamba kuchanganyika kunafaa, nyimbo sio haramu, michezo hii, na anajaribu kuzitumia aya na kuzitafsiri kwamba zinaunga mkono rai zao. Wanatoa na hadithi za kutafsiri kwamba zinaunga mkono rai zao, lakini zote ni kuridhisha ikrahi iliyokuwa nyuma yake. Sema au hivi na hivi na hivi. Itafikia mahala tasema kurtadi inafaa na mengine. Huyu huyu Ali al-Kalbani kaenda kufungua kasino, yeye ndo mgeni rasmi. Kasino ya kucheza kamari na mziki, anacheza zile karata, sijui zile nini zile katika zile meza zile za kijani zile na makarata na nini, anacheza na kusema na ana comment kwamba hili ni jambo ambalo halina. Kwa hiyo aya ile alkhamru walmaisir wa nini ile haifanyi tena kazi. Nyuma yao watu kama hao ndio kuna ikrah, utafanya au hufanyi. Atakuja baadaye atasema al-iman fil qalb, iman bwana moyoni, mimi nimesema hapa tu, lakini moyoni mwangu najua kama kamari haifai. Mimi nimecheza kwa mkono tu, lakini najua kama haifai.
Lazima shuruti hizi zikamilike, kwamba unalo la kwanza iwe ikrah muljia, kwamba ni jambo linalokupelekea lazima ufanye, kuna madhara ya nafsi. Iwe ya pili uwe moyo wako mutmain, imani thabiti imetulia. Ikiwa mutmain, basi itakuwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Moyo mutmain tu, basi itakuwa hana hofu ya kusema mimi nitauliwa, nitanyongwa, nitafanywa, hatakuwa nayo hofu hiyo. Ukikosa itminan, sharti la tatu iwe fi'l au qaul, iwe ni kitendo au neno tu, isifikie katika moyo kuitakidi kwamba ili jambo sasa ndio lina uhalali ndani yake. Halafu huyo anayelazimisha huyo awe na nguvu zaidi juu yako kuliko wewe. Yaani ikiwa unayo nafasi ya kwamba hana uwezo wa kukudhuru kwa chochote wala kwa lolote, basi huruhusiki kuingia katika yale ambayo anayataka. Umewekewa kidude cha toys, unajua kama hii toys, alafu ukasema hakuna Mungu, unajua kama hichi cha toys ushakiona, ushakijua, hiyo itakuwa haifai. Halafu hiyo hilo unalolitenda iwe kwa ajili ya maslahi ya wengine wengi, kwamba kulitenda kwako lile jambo kutawaokoa wengi na kutawafaidisha wengi. Na iwe ya mwisho kwamba jambo hilo utakalolifanya halina madhara ndani yake. Sasa hapo baada ya kuyajua hapo, mtu anaachiwa mwenyewe afanye au asifanye, aseme au asiseme. Lakini vipo visa vimetokea ambavyo vinatoa mifano kwa namna zote mbili, wapo waliofanya na wapo waliokuwa hawajafanya. Kisa cha Ammar bin Yasir ambaye amekamatwa na washirikina akateswa sana. Ammar bin Yasir kateswa sana, mwisho akaambiwa akufuru, amtukane Rasul sallallahu alaihi wasallam na awasifu miungu ya makafiri, useme kwamba Muhammad hana kitu, Mungu wake hana chochote, miungu yetu ndo hivi na hivi na hivi. Akasema, akaokolewa, akaachiwa. Baada ya kuachiwa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea kwamba mimi nimekamatwa, nimefanywa hivi na hivi, wamenilazimisha niseme hivi na nimesema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kaifa tajidu qalbak, vipi unauona moyo wako? Ammar akasema, mutmainnan bil iman, moyo wangu uko thabit kabisa, umetulia na iman. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in adu faud, ikiwa watarudi tena basi nawe rudia hivyo hivyo. Yani ikiwa atakamatwa tena, atateswa, ataambiwa sema Muhammad hivi, sema, maadama qalbuhu mutmainna, sharti lipo kama moyo wake uko thabit, hauna shaka kwamba inawezekana Mungu wa Muhammad hapa kidogo kaniacha mkono, inawezekana kwa miungu yao kweli wale. Kwa hiyo Ammar bin Yasir yeye kafanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikubali na akamwambia in adu faud, wakirudia tena na wewe rudi. Lakini Bilal bin Rabah, Bilal naye alivyoingia katika Uislamu, walivyojua washirikina Uislamu wake wakamtesa, wakafikia kiasi cha kumwekea mawe katika kifua chake, hali ya kuwa katika ardhi imoto, mchanga wa jangwani umoto unaunguza mgongo. Nini anatakiwa? Akufuru tu, kwamba sema kuna miungu mingi. Kashikilia neno moja tu, ahadun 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 ahad, mmoja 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 mmoja. Adhabu inaendelea, jua kali, mawe yanaongezwa, kashikilia pale pale kiasi cha kwamba akawaambia mwisho, lau kuntu a'lamu kalimatan ukhra aghyadh ilaykum minha la qultuha, ningelikuwa najua neno jingine ambalo linakutieni hasira zaidi juu ya hili ahadun ahad, ningelisema. Lakini kusema kwamba ni kufuru, la. Kwa hiyo yeye kaamua kuthibiti katika imani yake. Katokezea Abu Bakar kamkomboa kama ni mtumwa, akaingia katika Uislamu, kamchukua katika Uislamu. Mwingine anaitwa Habib bin Zaid al-Ansari. Habib bin Zaid al-Ansari Huyu alikamatwa na Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab huyu alijidai utume yeye, ambaye yupo Muhammad alafu yupo na Musailama ambaye naye anafanya kazi ya utume, kwa sababu ana nguvu na Habib hakuwa na nguvu mbele ya Musailama. Akamwambia, akawa anamuuliza maswali. Musailama anamuuliza Habib, atumin anna Muhammadan Rasulullah, hivi unaamini kama Muhammad ni mtume wa Allah? Anasema naam, umin. Anamuuliza swali la pili, atuminu annani Rasulullah, annani Rasulullah, unaamini kama mimi hapa Musailama ni mjumbe wa Allah? Yule bwana hajibu, anamwambia sijakusikia, la asma. Akiulizwa Muhammad anasema naam. Akiulizwa atumin annani Rasulullah, anamwambia la asma, la asma. Anapigwa, anachanjwa kwa panga. Anarejewa tena, atuminu anna Muhammadan Rasulullah? Naam, umin. Atuminu annani Rasulullah? Naam, la asma. Anachanja, sio kama hasikii, bali ni kama kumuonyesha kejeli fulani na kuthibiti katika imani kwamba hata ile ulilisema mimi silisikii. Wachilia mbali kuamini kama naamini au siamini, ulilisema sijalisikia. Kaamua kuthibiti mpaka Musailama akammaliza. Anamchanja, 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 maswala ni hayo hayo, kamalizika. Mwingine Abdullah bin Hudhafa. Abdullah bin Hudhafa huyu alikamatwa na Warumu. Warumu wana ufalme mkubwa, wana nguvu za kijeshi, wana nguvu za dola. Akakamatwa huyu, akapelekwa mbele ya mfalme wa Rumu. Akamwambia, sikiliza, mimi sina tatizo na wewe, mimi nakupa ofa. Wewe ingia kwenye unasara, toka kwenye Uislamu, nitakushirikisha kwenye ufalme wangu, nitakuozesha banat, binti zangu, utakayechagua anayetaka, nitakupa na mali zangu. Sharti, toka katika Uislamu wako utangaze kwamba wewe sasa hivi ni Nasrani, sio Muislamu. Huyu bwana akamjibu akamwambia, lau ungelinipa mali zote zinazomilikiwa na Waarabu na mnazomiliki nyinyi, basi sithubutu hata kulipeleka neno hilo unaloniambia katika ulimi wangu. Ala, hutaki? Sitaki. Akaamrisha huyo bwana awekwe kwenye msalaba, asimamishwe kwenye msalaba. Wakaitwa wale wanaorembea mishale, wakaambiwa msimpige huyo, mtisheni tu, peleka mshale kwenye mkono hivi, kwenye mguu. Watu wana shabaha yani, hawatungi kwenye mguu, wanatunga pembe ya mguu kidogo, yani ule mshale unakuja hapa, unapita hapa kidogo shingoni, sehemu kama hizo yani. Kutishwa. Vipi, unasemaje? Akathibiti hapo hapo akasema, utakavyonifanya sikubali niingie katika unasara, choma mishale utakayoweza. Akaona ile haikumfaa, akashushwa, akaamrisha ashushwe, akaamrisha liwekwe dishi la nuhas shaba, liwekwe kwenye moto, moto wa kweli kweli, tupu lile dishi shaba. Kisha aletwe, walikuwa na mateka wa Kiislamu wengine, aletwe mmoja atumbukizwe. Huyu jamaa akiwa anashuhudia, Abdullah bin Hudhafa, kaambiwa simama hapo, mleteni. Akatumbukizwa. Baada ya kutumbukizwa, nyama yote kababuka mpaka kuonekana mifupa, hali ya kuwa huyu Abdullah anashuhudia. Anashuhudia Abdullah. Akaambiwa haya, sema vipi, unaingia katika unasara au unabaki katika Uislamu? Akasema nabaki katika Uislamu. Tutakuingiza nawe? Akasema ma mushkila, niingizeni. Akaambiwa tutakuingiza kwa design tofauti, wewe tutakuleta kutoka juu, tutakunyanyua kama winch hivi, alafu tutakutupa kwenye hilo dude. Akasema hamna neno. Akafungwa, akanyanyuliwa. Akati ananyanyuliwa akalia. Huyu Malik Rum akaona sasa kashaona kifo mbele yake, kashajua sasa haya makweli, sio matani. Akaamrisha ashushwe, mshusheni. Akashushwa, akaambiwa haya, vipi, mbona unalia, utaingia au utarudi? Akasema la, mimi kinachoniliza kwamba nina nafsi moja, Hii nafsi moja, natamani ningelikuwa na nafsi biadadi sha'ra fil jism, ningekuwa na nafsi kwa idadi ya nywele zangu hizi zilizokuwemo katika mwili wangu, zote hizi zingekuwa nafsi, alafu naziua kwa namna hii, unaitumbukiza moja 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 moja. Akaona huyu haiwezekani, afungwe jela. Akafungwa jela. Fungwa jela kule, akawa anampelekea kumghururi, anampelekea nyama zile za haramu, anampelekea vilevi, anampelekea wanawake, ili kumuingiza katika ghurur. Lakini kamkuta kathibiti vile vile. Mwisho akaona huyu hana cha bora amalizwe, akamalizwa. Kwa hiyo Abdullah yeye kachagua kuthibiti katika iman. Lakini Ammar bin Yasir yeye kukubali kwake, lau angelikataa kungelikuwa na madhara kwa Waislamu, kwa sababu ndo kwanza mwanzo mwanzo inaanza, inaonekana watu wanauliwa, watu wasingekubali kuingia katika Uislamu. Ukiingia tu unauliwa, umeona Ammar yule kauliwa. Kwa hiyo kukubali kwake kulikuwa kuna maslahi kwa Waislamu, kwa watu, na moyo wake uko mutmain, na aliyemlazimisha ana nguvu juu yake. Kwa hiyo visa hivi vinaonyesha namna gani Uislamu umetoa wepesi katika kuamua ufanye au usifanye, lakini masharti ya kufanya yatimie. Ammar bin Yasir alipofanya vile, lau asingefanya kulikuwa na madhara katika Uislamu, kwa sababu ni mwanzo mwanzo wa dawa, tayari watu wangeona huyu ukisema tu kama Muhammad, kwa hiyo watu wasingekubali kuingia katika Uislamu. Bilali yeye kakubali kuthibiti katika imani bila kuingia katika kutoka katika imani, kwa sababu hakuwa na madhara kwa wengine, kwamba mie nikifa hapa basi tena Uislamu hautokwenda mbele, hautokwenda, bali kulikuwa kuna maslahi ndani yake kiasi ambacho kuthibiti kwake kuliwahofisha wale mushrikina, hichi kitu ni cha aina gani, kiasi ambacho mtu anakubali, anakufa, anajiona. Imewafanya warudi tena, wazirejee tena hesabu zao, kwa sababu ya kuthibiti Bilal katika kusema ahadun ahad. Yule Habibu alivyomkataa Musailama, angelimkubali ingezuka fitna, ikawa ni madhara kwa Waislamu. Hivyo hivyo yeye hakuwa na labda kutokubali kwake kuna maslahi kwa dini, kwa sababu kukataa kwake Musailama kavunjika nguvu. Angelikubali angelichukuliwa na Musailama akapelekwa mbele za Waislamu, akaambiwa bwana huyu anasema mimi ni mtume, kwa hiyo nipo mimi na Muhammad. Kwa hiyo ingezuka fitna na makundi wakati ule, ingelikuwa ni jambo ambalo lina madhara kwa Waislamu. Kwa hivyo hakukubali kulifanya jambo lile. Na Abdullah bin Hudhafa hivyo hivyo, wakati huo daula ya Rum ikishindana na daula ya Uislamu katika futuhat zile, angekubali kuingia katika unasara, maana yake angewapa wale Rum chance ya kwamba hawa mateka wote hawa dawa yao waje wote watangaze kwamba sisi ni manasara. Wangelikuwa wakubali kujitangaza wakaachiwa, wakirudi Waislamu wakisikia kwamba hawa wamejitangaza kwamba wao ni manasara, hivyo hivyo wangezuka fitna nyingine kwamba nyinyi mshartadi, msije huku, nyinyi mmetufedhehesha, nyinyi mlikuwa. Kwa hiyo akaamua kuthibiti katika iman, kwa sababu angelifanya lingeleta madhara katika dini. Kwa hiyo wao wakaamua kuthibiti katika iman. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl anasema, man kafara billahi, yule ambaye atamkufuru Allah, min ba'di imanihi, baada ya kumwamini, kashaamini kisha akakufuru. Lakini kabla ya kukamilisha Allah akaleta exception, istithna, jumla i'tiradhiya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, aliyekufuru baada ya kuamini, sio wote, isipokuwa kakufuru baada ya kuamini hali ya kuwa mukrah, amekirihishwa, amelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, hali ya kuwa moyo wake upo na utulivu na iman, huyu hayumo. Walakin man sharaha bil kufri sadran, yule ambaye kifua chake kitatulia kwa kukufuru, kwamba alhamdulillah, ofye Hapa kidogo nimeokoka kwa sababu ya kukufuru. Fa alaihim ghadhabun min Allahi wa lahum adhabun adhim, hao ndio watakuwa na adhabu kali kutoka kwa Allah na itakuwa ni adhabu kubwa, adhabun adhim. Kwa nini? Dhalika biannahum istahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, adhabu hiyo ni kwa sababu wao wameyapenda maisha ya dunia juu ya maisha ya akhira. Akaona hapa mie nikifa nishaikosa dunia, akasahau kwamba kufa kwake pale ndio mwanzo wa kuingia katika naim ya akhira. Dhalika biannahum istahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, hawaongozi Allah. Ulaika alladhina tabaa Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun, hao ni wale ambao Allah ashawatia muhuri kwenye nyoyo zao, masikio yao, macho yao, wanaishi katika ghafla, wanaona kwamba starehe za dunia ndio mwanzo kuliko akhera. Kwa hiyo hii kwamba imani ipo katika moyo isiwe ni kichaka cha mtu kufanya jambo akasingizia kwamba imani ipo katika moyo, akaambiwa bwana piga taska, lakini yeye tangu hapo anaitaka hiyo taska. Akienda pale amelazimishwa, nitafanya nini? Lakini haifai, imani iko kwenye moyo. Au akaambiwa bwana lazima uchukue mmoja pale ukalale naye ukafanya hivi ukafanya hivi, anataka fursa kama hizo, alafu aseme bwana ndo sikuwa na hila, wamenikamata, wamenilazimisha. Lakini mwenyewe alikuwa ndani ya moyo anaona dah, nimepata, nimeokota dodo, anasema. Huyo atakuwa kafara baada imani, na ikrah hapo yeye itakuwa haimuhusu, kwa sababu masharti yote haya kwake yeye hayajatimia. Huyo aliyemlazimisha hana nguvu juu yake, analazimishwa hali ya kuwa moyo wake yeye ndo anataka sasa kwenda huko, sio mutmainnu bil iman. Jambo analolifanya lina madhara kwa nafsi yake, jambo analolifanya linadhuru dini, halina maslaha kwa wengine. Kwa hiyo masharti yote hayajakamilika, kisingizio chake kwamba imani iko katika moyo, hapo haifanyi kazi. Iwe imani ya kweli kweli kabisa, itulie katika moyo. Hapo ndio ambapo hukumu yake atakalofanya atasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya imani yake iliyokuwepo katika moyo kwa sharti hizi zilizotajwa. Ama juu juu tu hivi mtu anatafuta nafasi ya kufanya akasingizia baadaye kwamba imani katika moyo, hilo jambo halikubaliki katika Uislamu. Nadhani imefahamika. Hiyo itakuwa anafuata taghut. Taghut ni wale ambao wanapenda kuabudiwa, akiwemo shetani, akiwemo anayehukumu kwa nguvu zake bila kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anakuwa ni taghut, kwamba kaamrisha yeye ni mfalme, kunyweni ulevi watu wanywe, huyo atakuwa ni taghut. Shetani tangu mwanzo yeye ni taghut. Na hapo wengine aina nyingi za mataghut, kuna watu na kuna majini na kuna vitu vingi. Kwa hiyo atakayeacha imani maana yake anafuata taghut, na ukifuata taghut unakwenda kwenye kiza. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Nafikiri imefahamika. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyya wa la mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham innaka anta ar-rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.